Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudani, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa Yanga Sports Club kuweza kupoteza kwa mabao 2-0, mabao ambayo yalipatikana katika kipindi cha pili, bao la kwanza la Al Hilal Omdurman likifungwa na Adama Coulibaly wa Mali, lakini bao la pili likafungwa katika dakika 90 kupitia kwa Yasir Mozamil akipokea counter safi ambayo iliweza kupigwa na Abdelrazig Omer. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yasir Mozamil akaweza kuiandikia timu ya soka ya Al Hilal Omdurman bao la pili. Kwa hiyo tunaona mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipinga chake, basi Young Africans katika mchezo wao wa kwanza wa kundi A kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika wameweza kupoteza kwa mabao 2-0. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kupitia Ahmed Ally, meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, semaji la CAF, kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameweza kujiposti akiwa anacheka tabasamurwa, kisha kwa chini akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: nimefurahi vibaya mno, nimefurahi vibaya mno, vyura wamepasuka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaona kufungwa kwa Yanga Sports Club, Ahmed Ally amefurahi kweli kweli kwa sababu ni mechi ya CAF ambapo mechi pia ikumbukwe kwa upande mwingine ilikuwa ikifuatiliwa na watu wengi. Kwa hiyo Ahmed Ally yeye amefurahi vibaya mno kuona Yanga Sports Club wanapasuka katika mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini maoni, ni mtazamo kwa hiki ambacho amekisema Ahmed Ally? Una nafasi ya kwenda eneo la comment section na kudondosha maoni yako. Je, wewe kwa upande wako matokeo ya Yanga Sports Club umeyapokea vipi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyapitia.